mtvkenya.com. Na mimi bila shaka utanipata kwa mitandao yote ya kijamii @SalshaBetty. Kumbuka pia uko na fursa ya kutuma maoni yako au kuchangia kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi. Nambari yenyewe ni 0701486625. Kwa sasa naomba nikuage na umekuwa nami Salsha Betty Wambua nikikwambia kana kwamba utakuwa naye sasa Mundi ya Ong'ute ambaye atakuwa anakuletea makala ya Kiyoyozi cha Jamii. Na leo hii ikiwa ni Alhamisi ya kwanza ya mwezi wa Januari mwaka huu wa 2017, kinatupeleka kwenye kaunti ya Vihiga ambayo ni kaunti nambari 38 yenye ukubwa wa kilomita 530.8 mraba. Jimbo hili lina maeneo bunge manne yakijumuishwa na Hamisi, Sabatia, Emuhaya na Luanda. Akizuru maeneo hayo, mwanahabari wetu Mundi Ong'ute aliweza kutayarisha makala haya. Majaliwa, tupatane kesho mida ya saa 12:30. Alamsiki.
Usimnyime mtoto fimbo, swaga yeye atoke kwa simo. Naitwa Kuruachwe, naitwa Kuruachesoni.
Kiyoyozi cha Jamii siku ya Alhamisi kinatupeleka kwenye kaunti ya Vihiga ambayo ni kaunti nambari 38 yenye ukubwa wa kilomita 530.9 mraba. Jimbo hili lina maeneo bunge manne yakijumuishwa na Hamisi, Sabatia, Emuhaya na Luanda. Leo hii tutaangazia tu baadhi ya dini za Mwafrika wa Vihiga na jinsi zinavyoendesha shughuli zake za maombi na hata kutekeleza wajibu kadhaa kikanisa.
Kazi yake ni nyingi. Baba, mkutano yake tunaiwacha mkononi mwako. Wewe utatukalia, utatuongoza, utatupa akili, utatupa hekima, tumiki ukiwa pamoja nasi. Kwa kuomba hayo tukiamini.
Kanisa la kwanza ni la Holy Spirit ambalo utalipata kwenye mji mkuu wa kaunti ya Vihiga, Mbale. Kanisa hili lina wingi wa waumini kutoka jamii ya Maragoli. Wao huendesha ibada ya kumzika mwenda zake kwa njia tofauti na madhehebu mengine. Kulia kushoto, ikikulazimu kujipiga mieleka kama njia ya kudhihirisha heshima ya mwisho kwa mwenda zake. Mavazi lazima yaende sambamba na wanavyoamini malaika wamevalia huko mbinguni.
Mila hizi pia huenda sambamba na baadhi ya tamaduni za jamii ya Wamaragoli. Lakini kwenye eneo bunge la Luanda walikokita kambi wanajamii wa Bunyore ambao ni Abanyore, hali nayo ni tofauti. Ungekutana na dhehebu hili kwa jina Jerusalem Church, kanisa linaloongozwa na Nabii Mary Akatsa. Akatsa akifika mtaani ukakosa kujua, basi uko mashakani. Hivi ndivyo anavyolakiwa kwenye hafla ya mazishi. Hatimaye Akatsa atawasili kwa vishindo. Anavyosema, matanga na sherehe za mazishi ni harusi ya mwisho. Mjane huvikwa mavazi kama ya bikira anayepata jiko.
Anapigwa mapicha, watu wake wanaenda kusherekea. Sasa huyu amevaa degree zake anaenda za masomo ya kanisa na kiroho. Lazima avalishwe degree na pambiwe degree zake. Naitwa graduate. Naitwa graduate. Naitwa graduation.
Densi lazima isakatwe na aliyefariki kwa mwendo wa aste aste, huku Akatsa akisema kuwa kwenye harusi mwendo ni aste aste, bila haraka wala wasiwasi wowote.
Si hata mwana harusi akishika bibi anadansi na yeye akienda hivi ni shauri harusi yake ndio hiyo. Lazima tutanzize yeye kwa maana ni harusi yake original.
Na kwa wewe ambaye umefika kuomboleza, inaweza kuwa hatia kwa kukosa kutii agizo lake kwa kupata mijeledi na kipigo cha aina yake anachokitolea mfano kwenye Biblia.
Hata Yesu wakati aliona watapotea aliwaswaga. Akawachanganya vichwa akamwaga vitu. Ndio wakamfuata werevu wakasema, mwalimu ulikuwa unataka tufanye nini? Akawaambia mtawacha kila kitu mbebe msalaba. Lazima nifuate nyayo za Yesu. Napiga kwa kitabu ya Mithali 23 mstari wa 13. Usimnyime mtoto fimbo. Swaga yeye atoke kwa simo.
Haya ndiyo Mary Akatsa huyafanya kwenye dhehebu lake lenye wafuasi wengi lililoanzia Vihiga Bunyore na hata Kawangware mjini Nairobi. Mundia Ong'ute, kiyoyosi cha jamii, hapa MTV Kenya.
Onyola bakhana batimbulanga epapa, onyola bakhana batimbulanga epapa, onyola basiani nende lupanga khumabeka, onyola basiani nende lupanga khumabeka.
You are watching Miracles TV.
Papi Mangala, Cisco Chikala, Junior Kankonde, Francis Kisubi, José Mangala, Asamo Gian, Prince Abdallah Sudi, Papi Mboma, Nati Lokole, Seika Banis Beauty Salon.
Hello viewers, it's your girl Nehema Georgina. Are you ready to rock and roll with me? Catch me live every Friday from 10 to 11 a.m. on MTV Kenya, where we talk about